Habari kama Mwamini amefiwa na mwanawe.
He? Eh, makubwa. Ndiyo bwana kwanza naye kuna moto.
Ndio. Ukijumulisha na ile mimba iliyotoka tena.
Katoa mimba.
Mashavu uko dunia gani ndugu yangu? Mbona mambo yako hadharani dada?
Kila mtu anajua.
Swali, mimba ya
Sasa napata majibu. Ile midamu ya kwenye ndoo nimeona bubu anaenda kumwaga.
Swali, mimba ya nani?
Sasa mkubwa yule nalo swali au jibu? Mimba si Hamadi Kikala atakuwa nani zaidi ya huyo?
Laana kuna ndio maana ile mimba imechoropoka.
Awe shangazi, umechoropoka, umechoropoa.
Mm?
Mashavu. Mashavu. Wewe. Mwarabu yuko nje huko anaita.
Eh.
Jamani, hivi huyu anatuzoea sana. Wewe mume wako mbona hana adabu? Au jamani anatakiwa kukunyuga.
Sasa wananifaa mimi tena. Yaani mimi nakumalizana naye mwenyewe. Nini?
Mama, usiende jamani, ule mkweo.
Una wazimu nini? Hebu niachie bwana mashavu wewe. Sasa alijua kwake, yani kule kwa kama hapa, si ndio? Hapa kaja kwa baba yangu. Yaani naenda kuua. Dada acha ujinga mimi hapa.
Mama, usifanye hivyo jamani.
Wewe acha ujinga oya. Oya wewe tumekanyaga mwanangu. Oya.
Jamani, siwa kashafika nje. Haya mauaji ya kimbali kayataka jamani. Kayataka kabisa. Wewe huyu mwanamume wako kama hujamfundisha adabu. Sasa subiri sisi tukufundishie adabu. Anataka kupigwa huyu. Tutamkunyuga kweli kweli.
Na yule kweli mtoto hana adabu kweli. Yaani alivyotaka kuvunja mlango siku ile hapa nipiga kikumbo mimi.
Unaona shangazi, uliona vile shangazi eh?
Nilimuona yule wa kupigwa haswa sio mchezo.
Mama jamani, kitu gani?
Kazi.
Tushikane.